Jina langu ni Aradini, Aradini Shabani. Ni kijana wa miaka 20, ninaishi mkoa wa Pwani. Nafanya kazi kwa bidii, nipate pesa niende Dar es Salaam. Maana hapa kijijini sina baba wala mama. Siku moja nikiwa shambani nalima, nikasikia sauti ikiomba msaada.
Msaada! Msaada!
Nilipomtazama binti yule, niligundua kuwa amejeruhiwa na nyoka mguuni. Haraka nilirudi shambani kuchukua kamba ili niokoe maisha ya binti yule. Lakini niliporudi na kamba, binti yule sikumkuta. Atakuwa amekwenda wapi? Nikaanza kumtafuta. Ghafla nikakutana na mtu mmoja nisiyemjua na kuanza kuniuliza maswali yaliyoniumiza kichwa changu.
Aladini, yuko wapi babako? Aladini, yuko wapi mamako? Aladini, wako wapi ndugu zako?
Sikuweza kumjibu mtu yule. Niliinama chini na kudondosha chozi. Amenikumbusha yote ya kipindi kile na kunizidishia majonzi. Ghafla kiza kilitanda, radi likipiga, baridi likiingia na mwili ukinitetema. Tabu niloipata ilinifanya nikakufuru kwa kusema.
Bora nife, maana Mungu una upendeleo. Wangapi wana shida lakini hujanyima vyote, ila mimi umeninyima wazazi wangu, ndugu zangu, hata furaha maisha yangu. Bora nife.
Nguvu ziliniisha, nikapiga goti chini na kuanza kusuka kitanzi kwa ajili ya kujinyonga.
We nani?
Ni babu yako. Nina njaa, unisaidie.
Siwezi kukusaidia, maana maisha yangu nishakata tamaa.
Miaka 90 mimi sijakata tamaa. Wewe kwa nini ukate tamaa? Nawe bado kijana.
Maneno ya babu yule yalinifungua akili yangu. Nikamchukua babu yule na kumpeleka nyumbani kwangu. Niliishi na babu yule kwa upendo na amani. Masaa yalisogea, siku zilisonga na miaka ikikatika. Na sasa yapata miaka 3 hadi hapa ninavyoongea. Nina nyumba nzuri, kazi nzuri na vingi vya kuvutia. Cha kusikitisha, babu yule alikuwa ameshaiaga dunia. Nahisi yule ni malaika Mwenyezi Mungu Alinishushia.